Wakati anakuja kwa mwanangu. Mimi hapa kwangu muda wote saa yote nakuja. Utanipangiaje?
Haya mamangu, karibu sana. Umefikia pazuri maana siku zenyewe sinaona tena. Zishasogea.
Yaani natamani hata awe mwanamke afu awe na jina langu. Hey.
Ah, mama. Umekuja siku nzuri sana mamangu.
We.
Mi pia nataka nikusurprise.
We.
Mkweo yupo.
Mkwe wangu yupo?
Baba mwenye kitumbo. Nataka nikutambulishe.
Haya, mimi niko tayari.
Baby, sweetheart. Njoo mpenzi wangu.
Sabela, nakwambia yako api mapenzi wowo ulioniahidi kuwa utakuwa wangu wa maisha, mimi na wewe kipenzi wowo. Umesikia melody hizo babangu? Kwa hiyo hapa kuna njia nazitafuta.
Mimi naita bi mkubwa.
Pokelee.
Eh, mama.
Halo. Chado, unanisikia?
Eh, vipi mkubwa?
Yaani nisikize mwanangu nikwambie. Niliyoyakuta huku. Yaani mimi mwenyewe nimechoka kabisa, nimechoka. Kwanza limenishuka, uso umenishuka.
Ah. Bi mkubwa, sikiliza. Jambo gani ambalo umelikuta la aibu huko? Uko wewe upo kwa dada eh?
Dadako ana mimba. Dadako Shanaiza. Tena ana mimba ya miezi 8.
Ana mimba sana, mimba si mazegele yake, si mashemeji huko mjini, bi mkubwa.
Yaani ni sawasawa unavunja msikiti, unajenga kanisa. Mimba yenyewe unajua ni ya nani? Ni ya huyo huyo Kamugisha.
Kamugisha?
Yaani ni bora tange angebeba mimba ya mtu mwingine, ni ya Kamugisha.
Mkubwa cha masiara, mimba inakuwaje Kamugisha? Sister.
Chado, naomba unisikize mwanangu. Naomba utulie. Hizo hasira zako ni naomba achana nazo. Mimi nitasimamia kila kitu na kitakaa sawa. Mimi nitakapopata tu mrejesho mimi nitakupa. Kila kitu nitakwambia. Sitaki uje. Sitaki ukanyage, naomba unisikize. Mimi nakujua mwanangu wewe chizi mwenda wazimu. Naomba utulize akili yako. Sawa?
Themanini sana wanangu. Nimewaita hapa ili mimi nije kutubu makosa yangu. Mimi sio mama mzuri. Mimi sifai kuitwa mama bora. Mimi ni mama tu, ili mradi mama. Mama hawezi kufanya vitu kama nilivyofanya mimi. Mwanangu Kendi, usichokijua kwamba wewe na Kamugisha huyo mlikuwa ni wapenzi, na mapenzi yenu yalikuwa ni mazuri sana. Yalifanya watu wa kijijini wakafurahia mapenzi yenu.
Unajua ukifanya hivi unasikia upepo wa bahari, yani unajivunia kama tuko kwenye Titanic.
Ehe. Usiniambie. Yaani najihisi niko dunia peke yangu mpenzi wangu.
Ni kweli, unajua hakuna kitu kizuri kwamba unakutana na mtu ambaye una hisia naye, na mapenzi ni hisia pia.
Mm.
Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye una hisia naye, lakini tofauti na hilo pia kwamba mmeendana nyota. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakuwa mnakifanya kinakuwa kina baraka ndani yake.
Mhm.
Lakini ukiachana na hilo pia hakuna sehemu ambayo ninakuwa huru sana tukikaa sehemu kama hizi, kwa sababu tunaepusha mengi kule vijijini.
Unaelewa eh? Kwa hiyo vitu kama hivi. Jua tu kwamba Kendi mimi nakupenda. Sina zawadi ya kubwa ya kukupa zaidi tu ya upendo.
Yaani tunapendana.
Unanipenda?
Hamna kututenganisha katika dunia hii.
Hehe, Kamugisha. Mtu kama mapenzi yenu kama Wahindi ndugu yangu. Kama Wahindi.
Wewe mwanangu, wewe mbona mbea sana? Yaani ulipo tupo, au sio?
Mimi bwana nilikuwa natafuta samaki. Sijaja kwa ajili yenu. Lakini pia Mungu kanionyesha labda hapa kuna kitu kizuri, ndio maana nimekuta pamoja. Mapenzi yenu unajua nayakubali sana. Kijiji kizima unajua mpaka wanaongelea kama Kamugisha na Kendi wanapendana mpaka yani mapenzi yenu mpaka ng'ombe wanajua jinsi mnavyopendana na msiachane. Haijalishi familia zenu zina ugomvi zina nini, mwanangu endeleeni hivyo hivyo. Afu yule kakake si tunamudu. Kwa hiyo hata akileta tembwili we unanitekenya tu kakaji, tunampiga roba, tunapiga tunaua. Kamugisha. Mtu kama mapenzi yenu kama Wahindi ndugu yangu. Kama Wahindi.
Wewe mwanangu, wewe mbona mbea sana? Yaani ulipo tupo, au sio?
Mimi bwana nilikuwa natafuta samaki, sijaja kwa ajili yenu. Lakini pia Mungu kanionyesha labda hapa kuna kitu kizuri, ndio maana nimekuta pamoja. Mapenzi yenu unajua nayakubali sana. Kijiji kizima unajua mpaka wanaongelea kama Kamugisha na Kendi wanapendana mpaka yani mapenzi yenu mpaka ng'ombe wanajua jinsi mnavyopendana na msiachane. Haijalishi familia zenu zina ugomvi zina nini, mwanangu endeleeni hivyo hivyo. Afu yule kakake si tunamudu. Kwa hiyo hata akileta tembwili we unanitekenya tu kakaji, tunampiga roba, tunapiga tunaua. Lakini usinifikirie vibaya shemeji. Si unajua ingawa kakako tunaweza kummudu.
Hamna noma, ujue labda jini nikwambie tu kitu kimoja kwamba huyu mwanamke mimi nampenda, na kufikia hatua tu ya kwamba tunakuja huku tuna enjoy kama hivi ni kuepusha zile kelele kelele, si unaelewa? Kwa hiyo sisi wenyewe tushaamua liwalo na liwe. Leo namtangaza.
Labda tu nikwambie shemeji, hamna mtu ambaye atakayetutenganisha sisi. Tunapendana na tutazidi kupendana siku zote za maisha yetu. Unaogopa Kamugisha?
Hicho ndo nachowaombea. Alafu sasa shemeji, usichojua hakuna watu wanaojua mapenzi ndani ya Tanzania hii kama Wahaya. Ndio maana umenasa, Wahaya ndo walivyo mama. Yaani hapo usichomoke, hata waje wakuue usimwache mpaka unaingia kaburini. Nampenda Kamugisha, mimi nakufa kwa ajili yake. Mimi nisikucheleweshe mwanangu.
Oh, baridi mwanangu.
Shemeji, sijui nikukumbatie.
Amna. Nenda. G kama G. We shabiki wa penzi letu, au sio? Anapenda sana masiara huyu mshikaji.
Mimi nishamzoea.
Basi, Kwa hiyo hapo unahisi nini?
Upepo wa bahari.
Upepo gani? Haya bwana. Basi hapa siku nyingine tukija hapa tunalipia hapa, tunachukua kiboti tunaenda ng'ambo kule.
Na maji yalivyokauka.
Maji si ndo kawaida ya bahari. Leo mbona uko tofauti, sio kama siku zote? Shida nini yani?
Unajua nini mpenzi wangu? Yaani kila nikijitahidi kuyafikiria maisha haya tuliokuwa nayo, yaani nazidi kuumia.
Sasa ujue, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuahidi kwamba furaha yako ni mimi hapa. Lakini ukiachana na hilo pia furaha yangu ni wewe. Haijalishi kuna mangapi ambayo tunapitia, haijalishi mapenzi yetu yanaendaenda vipi, yani lakini mimi nikikuona unafurahi ndo furaha yangu. Aya, niambie shida nini?
Yaani unajua nini Kamugisha? Kila nikifikiria uhasama wa familia yangu na familia yako, nazidi kabisa kuishiwa nguvu. Naona tu hatutofika mbali. Yaani hilo naliona kabisa
Hivi nikuulize kitu. Unanipenda mimi?
sana.
Unanipenda? Si unanipenda? Basi kuwa na imani basi juu ya penzi letu. Unasikia? Au kuna tatizo jingine labda?
Tatizo lipo. Yaani kiukweli mpenzi wangu, mimi ni mjamzito.
Acha utani bana. Kendi, acha utani. Mimi ujue yani ni mjamzito.
Yaani ndio inayoniumiza kichwa. Yaani kila nikikaa nikifikiria hilo tu. Yaani naona kabisa sio hata, yani sio hata inaenda kuwaje. Yaani sielewi. Yaani kila nikikaa sielewi. Ninavyokuambia sielewi, sielewi.
Kwa hiyo umenibebea kiumbe. Kendi. Yaani hakuna kitu ambacho nilikuwa na wish katika maisha yangu siku moja nipate mtoto. Lakini hili pia limenikumbusha mama yangu mzazi. Mama siku zote alikuwa ananiambia kuwa mwanangu, jitahidi uoe japo nimuone mjukuu wangu. Lakini leo ni mjamzito. Na nawisha akitoka mtoto wa kike tu namuita jina la mama yangu. Sasa tatizo ni nini sasa? Tatizo ni nini yani?
Yaani leo uko sawa kweli wewe?
Kwa nini nisiwe sawa?
Unanichanganya sasa. Sisi hatuelewani, familia zetu hazielewani. Sasa unafurahi vipi mimi nikiwa mjamzito?
Ambacho nilikuwa nakiomba siku zote. Unaona huo ujauzito huu ndio utatufanya sisi familia zetu zielewane.
Unanichanganya.
Ken, nisikilize basi, nisikilize. Mimi nakupenda. Umeelewa? Nakupenda sana sana sana. Lakini juu ya hiki kiumbe kimefanya niongeze upendo maradufu. Na ukitaka ni tuelewane mimi na wewe, huu ujauzito usiutoe. Umesikia? Nakupenda. Nakupenda.
Lazima tutengeneze kwanza tumbo yakae sawa.
Kwenye sekta hiyo mzee wangu mimi nakukubali sana.
Ila mwanangu, naona sura ina bashasha. Kulikoni? Ni mtu mwenye furaha hivi.
Mzee wangu, kwa siku ambazo mimi nina furaha, siku ya leo nina furaha sana. Sana, ni siku ambayo nahisi kwamba nimetimiza ndoto yangu. Lakini jambo jingine nimetimiza kile kitu ambacho mama yangu alikuwa anakitaka kwangu kwa muda mrefu. Lakini pia mzee wangu, nikukaribishe sasa kwenye ulimwengu mwingine wa wewe kuitwa babu. Lakini maana yangu iko hivi. Wewe unajua kuwa mimi nina mahusiano na Kendi.
Kendi tena?
Ya, Kendi, na leo hii kanaambia kwamba Kendi ni mjamzito. Kwa hiyo nina furaha isiyokuwa na kifani.
Kamugisha. Kamugisha, hivi kichwani kwako kumetimia wewe? Uko timamu mwanangu? Yaani wewe bule ghali. Wewe unafahamu kabisa matatizo ya kwetu sisi na familia ya kina Kendi mwanangu. Tangu dahali hizo leo tuunganishe tena udugu pale tuweke ukoo.
Mzee, unajua inabidi ifikie hatua kwamba ya mambo yaishe basi. Mimi Kendi ni mwanamke ambaye nampenda, lakini kitu kingine kwamba alichokuja kunifurahisha zaidi na kuonyesha kwamba ana nia ya dhati na mimi, amenibebea kiumbe. Na kufikisha hizi taarifa kwa baba yangu kama wewe, mimi nilijua kwamba labda pengine utazipokea yani kwa bashasha kubwa, lakini mwisho wa siku bado unaendekeza ule ugomvi ambao hauna maana.
Kamugisha, mizali wewe ili swala unalazimisha. Sawa, nitakufuata mwanangu. Lakini kumbuka mwanangu, usione nyani kazeeka, jua kakwepa mishale mingi sana. Mimi nitakufuatisha.
Mimi mzee bana, mimi niseme tu kitu kimoja. Mimi masuala ya ugomvi wenu huo, masuala ya familia sijui ni nini, mimi Kendi nampenda. Na taarifa ziko hivyo kwamba Kendi ni mjamzito kwa sasa hivi. Kwa hiyo jiandae wakati wowote, muda wowote kumpokea Kendi hapa.
Kubwa.
Hivi wewe hiyo ni tabia gani? Unatoka huko na miatu yako baada ya uvuo unakanyaga mkeka. Kwa nini lakini?
Eh bwana. Kubwa msole kwanza. Unajua nimechoka mkubwa. Hey. Vipi mkuu?
Safi tu.
Mbona umestay mwenyewe vipi alone?
Napunga tu upepo.
Ah.
Kwa kama mimi nimekaa kweli nimeona njaa inaniuma sana, nikasema ngoja niende nyumbani mara moja nile, maana naweza nikafa. Si chakula kipo.
Humu ndani sio kwamba chakula hakuna. Chakula kipo.
Sasa nipe basi nikile.
Lakini huyo mpishi hayupo. Na mimi siwezi mtu mzima nikakaa chini nikawapikieni nyinyi, hata siku moja siwezi kufanya hicho kitu.
Mpishi hayupo unamaanisha nini? Kwamba Kendi hayupo ndani?
Wewe unadhani Kendi kwa sasa hivi atakuwa wapi?
Ameenda wapi Kendi?
Sikaenda kwa mpumbavu wake.
Unamaanisha kwamba Kendi ameenda kwa Kamugisha?
Nani mwingine kama sio Kamugisha?
Bi mkubwa, unamruhusu vipi Kendi atoke aende kwa Kamugisha? Mara ngapi mimi namwambia Kendi asiondoke humu ndani? Ina maana Kendi ndo amekuwa yeye ndo baba, yeye ndo mama, yeye ndo chado, yeye ndo wewe, si ndio? Kana kwamba anavyosema yeye tumsikilize, alafu tunavyosema sisi asitusikilize. Anatuona si upande zero upande sifuri au vipi? Alafu wanaume wote waliojaa kijijini hapa, kwa nini mnamng'ang'ania Kamugisha? Kamugisha na nini yule? Hivi bibi mkubwa familia kuing'ang'ania ile? Kwa kitu gani ambacho anachokamgisha mpaka anaking'ang'ania kule? Bi mkubwa mwenyewe unanijua. Yaani nikisema niwashe mwenge hapa kijiji kizima kitakuwa na moto. Alafu mwenyewe unafahamu kwamba toka mzee yuko hai sisi na ile familia hatupatani. Hatupatani asrani abadani. Sijui unanielewa? Yaani hata huko mzee alipolala mwenyewe ana saizi ananungunika ule Kendi kufanya vitu kama hivi. Alafu mimi nimebaki kama mtoto wa kiume, sijui unanifahamu. Nimebaki kama mtoto wa kiume, natakiwa nimwangalie, nimzingatie, afu anafanya ujinga.
Sikiliza nikwambie. Wewe tumia ubabe wako na mimi nitatumia upande wa pili. Hajanijua vizuri Kamugisha. Anaiona tu shilingi upande wa pili. Hajaigeuza kwenye mwenge. Mimi nitamkomesha.
Sasa mimi naanza na Kendi, naanza na Naugi na Kamugisha, afu na mzee mwenyewe cha mwamba. Utanijua.
Hapo naona sasa wewe ngozi yako ujue ni ya mafuta hii. Kwa hiyo vichunusi vingine ndio maana nikivitumbua unaumia. Sasa pole.
Unajua nini? Huwa napaka sana mafuta ya nazi.
Unafanyaje?
Napaka sana mafuta ya nazi.
Ulichapia, ulisema napaga.
Ah, kwenye maisha kukosea kitu cha kawaida bwana.
Sikia sasa mpenzi wangu, ujue hakuna kitu ambacho natamani sana sana kwamba kama hivi tokee siku tunakuwa tunaamka wote, unajua yani fikie namna, yani kuna vitu fulani ambavyo nakuwa na vimisi yani, unajua nakuja kama hivi nakufanyia massage hivi na kutumbua tumbua vijipu kila siku, so unakaa nyumbani kule inakuwa haipendezi bwana.
We. Umeona, usijali, iko siku mambo yatakuwa poa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Tumombe Mungu tu.
We ni mzuri sana. We ni mzuri hasa nikikuangaliaga kwenye vini vyako vya macho. Yaani hata kama nina uchovu yani vile, yani kama nina uchovu, uchovu wote unaishi. Lakini kuna kitu kingine kwamba kuna muda mwingine nakuwa siko sawa, au sio bwana? Natamani unikumbatie, unaambia ah, mpenzi wangu kama yani ninavyokuona hivi nahisi hauko sawa. Lakini pia na mimi nakupa jibu kwamba ah, mke wangu kwa sababu uko karibu yangu basi nitakuwa sawa. Unaelewa? Kuona miss hivyo vitu.
Alafu baby, mimi kiu kimenibana, kaniletee maji.
Maji ya kunywa? Sawa. Ngoja nakuja, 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 nakuja. Alafu sikia sasa, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Mimi ndo nakujua leo.
Mama!
Mtoto mzito wewe.
Ah, hey, siwezi kukuacha wallahi.
Bwana nakuletea bana.
Shikamoo baba.
Marahaba. Kulikoni? Umefuata nini?
Nimekuja kwa Kamugisha.
Umekuja kwa Kamugisha. Yaani wewe binti bado tu hujitambui. Kwani familia yenu inanitaka nini mimi? Eh? Huu mzozo wa mimi na familia yako si mnaujua? Safi kabisa. Bado unakuja unataka kunitafutia matatizo. Ondoka. Nenda kwenu. Tena sihitaji wewe uwepo na Kamugisha kama hujui. Leo ndo nakujuza. Ondoka, nenda nyumbani kwenu.
Lakini mimi baba nimekuja kwa Kamugisha hapo mara moja.
Ninachokisema hujakisikia. Sihitaji Ukorofi na nyinyi. Na unafahamu fika. Hao wazazi wako wanajua mimi na wao ni chui na paka. Hatulingani. Hatupiki chungu kimoja tukaiva sisi. Sihitaji ukorofi na watu. Inuka nenda binti. Nenda.
Nisamee mzee wangu.
Hizi familia nyingine hizi. Kamekazana tu kung'ang'ana ng'ang'ana hapa.
Kendi!
Kwa nini sasa?
Ndo nini sasa mzee?
Wewe hujui matatizo alikuwa nayo na familia yetu na familia ile.
Hivi mzee wangu mbona unaninyima furaha? Nimeamua kuwa na mwanamke mmoja nina maana mzee. Nimeamua kuwa na Kendi kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda. Au nataka niwe playboy natembea na kila mwanamke wa kijiji hiki? Kwa nini unaninyima furaha mzee? Au umenichoka hutaki nikae kwako hapa?
Kamugisha. Siku zote mwanangu, huwezi kuisifia mvua wakati haijakunyeshea. Ila subiri uone. Pindi itakapokunyeshea jibu utalipata.
Mzee, yule mwanamke mimi nampenda sana yani. Nampenda sana sana sana. Na kama umenichoka labda kukaa hapa nyumbani, niambie niondoke zangu mimi, lakini yule mwanamke siwezi kumwacha hata siku moja. Ugomvi wenu wa siku zote huo hauwezi kunitesa mimi. Mapenzi hayajaribiwi mzee. Mapenzi hayajaribiwi. Yule mwanamke nampenda, nampenda kweli. Hujui ni kwa jinsi gani naumia mzee. Yaani hujui ni kwa jinsi gani naumia. Mzee wangu nakuheshimu, nakuheshimu, nakuheshimu. Lakini katika hili sitokubali. Nampenda sana Kendi.
Kamugisha, sio kama nakubana mwanangu, lakini unatakiwa kutumia akili. Uchague kati ya nazi na koloma. Ni busara nzuri ungetembea na binti yoyote hapa kijijini, hata chizi ungetembea naye, lakini sio familia ile. Naichukia. Hatufanani sisi na wale.
Unajua Bwana Chado, mimi nimekuita hapa kwa sababu maalum. Umenielewa? Wewe kila napoonana na wewe unafanya mazoezi. Lakini nashindwa kuelewa mazoezi yako unayatumia kwenye shughuli gani kama vitu vya msingi huwezi kuvizingatia na kuvifanya? Kwa sababu wewe kila siku unafanya mazoezi na unajiita ni kidume kijiji kizima, si ndio? Sasa kama wewe ni kidume, Kamugisha. Mimi ningekuwa na mwili kama wako, ningekutana na Kamugisha, kama nisingemuua, ningemtia ulemavu.
Hizo. Unajua Kamugisha ni adui yangu. Alafu unavyozungumza kuhusu Kamugisha mbele ya macho yangu sipendi.
Sasa umekuja kwenye point. Ndio maana nimekutafuta. Yaani umekuja kwenye point. Kama wewe unajua kabisa Kamugisha ni adui yako, kwa nini umemruhusu atembee na dada yako? Kama baba yenu angekuwa hai, sidhani kama Kamugisha angeisogelea familia yenu. Lakini kwa kuwa amefariki, ndio maana sasa hivi anajitawala, anajua kabisa.